Isaya mlango ule wa 32, kichwa cha somo la leo kinasema utawala wa Kristo utasawazisha yaliyopotoka. Utawala wa Kristo utasawazisha yaliyopotoka au yaliyoharibika. Tumesomewa jumla ya mistari iko 20 kwenye mlango wa 32 wa kitabu cha Isaya. Na mlango huu unahusu kipindi ambacho Yesu Kristo atakuwa anatawala. Na mlango kitabu kama cha Isaya ambacho kina milango iko jumla 66, ni milango mingi. Utakuta Mungu anaendelea, anaweza kaongea jambo moja kama utawala wa Yesu Kristo tumeshauona kwenye milango kadhaa ya Isaya. Lakini anaporudia, kwa mfano kama leo tunaona kwenye mlango wa 32, utakuta anavyoongea ni tofauti na alivyoongea labda kwenye mlango labda wa 25. Mlango wa 25, mlango wa 26 aliongelea hizo habari. Kwa hiyo anaongelea tena. Kwa hiyo tunaona tena, lakini leo utaona katika muktadha tofauti kidogo. Utaona na ni somo ambalo ni geni kwa Wakristo. Unapokuja kwenye masuala ya nyakati za baadaye au nabii wa kibiblia wa siku za baadaye za mwisho, huwa ni vitu vigeni. Kwa hiyo Mungu akipendezwa kwamba tuambie mara tatu mara nne ndani ya kitabu cha Isaya mfululizo au kwa wakati tofauti, basi ni mapenzi yake, na akijua kwamba Wakristo ni wageni, masikio yao hayajui hizi habari. Lakini yamkini tutajifunza zaidi leo, itakuwa ni nyongeza katika kujifunza hizi habari. Kwa hiyo hoja ya leo kubwa ni nini? Na kabla sijaanza kusoma ile mstari, na tumeshasomewa, lakini kabla sijaanza kuihubiri. Hoja kubwa, huu mlango unatupa taswira habari za ulimwengu wa sasa. Ulimwengu wa sasa ataongelea vitu vilivyopotoka, vitu vilivyopinda. Anasema mtu jeuri hataitwa muungwana. Leo hii ndivyo ilivyo. Leo hii kwa mfano mtu kama tuseme mtu ambaye ni mlevi katika jamii unakuta ndiye anakubariki. Kwa mfano mtu inaweza kutokea wakati labda wa uchaguzi wa labda uongozi wa maeneo, serikali za mitaa au serikali kuu, vyovyote vile, mtu anachaguliwa labda kwa sababu ya utajiri wake. Ukiangalia labda ule utajiri umepatikana kwa rushwa. Kwa hiyo unakuta yule mtu ambaye ungemchunguza ukakuta ndo hastahili, kwa sababu anacheza katikati ya dunia isiyo na haki ya kimungu, basi mtu mbaya anaitwa mzuri. Hiyo ndio taswira tuliomo katika ulimwengu wa sasa. Kuna na msemo huko duniani unaosema dunia ni uwanja wa fujo. Wenye fujo sio dunia, ni wale wanadamu tuliomo. Na wenye fujo ni nani? Ni akili za binadamu, lakini maneno ya Mungu, makusudi ya Mungu, mahubiri ya Mungu, neno la Biblia likinena litakuwa linakemea hayo ambayo mwanadamu kwake anaona ni mambo ya kawaida. Ni mpaka ya mkute labda ya mtese, akutane na labda na tukio limtese, limfanyie, ndio anaweza kaona ubaya wa dunia, lakini wanadamu wanapenda dunia kama hivi ilivyo. Ndicho wanachopendezwa nacho. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano Mungu anaweka neno lake, anaweka sheria zake, anaweka za kuweka unyoofu, usawa, haki na nini. Wanadamu wanaona kama Mungu anawabugudhi na neno la Mungu linawabugudhi. Ndivyo ilivyo, sivyo ilivyo? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo bila kwenda sana katika huu utangulizi, ndio tutakachokuwa tunakiona katika muktadha wa somo la leo. Hoja ya kwanza inasema utawala wa haki wa Kristo. Hoja ya kwanza inasema utawala wa haki. Hakuna kitu kizuri kama haki. Lakini kama mnavyojua, maneno kama haki ni miongoni mwa maneno ambayo watu wanayakataa kataa. Kwa mfano mtu akisema ni mtu fulani mwenye haki, mwenye haki, mtu ambaye hapindishi pindishi huwa anakuwa adui wa walio wengi, ndio sio? Watu wanataka yule mtu wa kudanganya danganya, wa kupindisha pindisha, wa kudanganya danganya na kuzunguka zunguka, ndicho wanachotaka. Si wakisema wanataka haki ni mdomoni tu, lakini moyoni sivyo. Kwa sababu kama angekuwa mwanadamu angekuwa anapenda haki, basi wangependa sana neno la Mungu, angekuwa anasoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha mambo ya Walawi, Hesabu, hapo ndipo mambo ya haki yapo. Lakini watu hawayataki. Watu gani? Wakristo kwanza. Ndio hawayataki. Ukiuliza kwa mfano hapa Tanzania, nishauliza swali nitaliuliza tena maada bado tunahubiri hili neno.
Ukiuliza ni makanisa hapa Tanzania kuna makanisa nadhani yanakaribiana na idadi ya kaya zilizoko Tanzania. Ni mengi kabisa. Ni mengi sana. Na tunashukuru tu serikali kwamba inaruhusu watu wawe huru katika ibada na nini. Lakini swali linakuja, wengi wote kwa makanisa ukitafuta ni wapi ambao kwa mfano wamesoma kitabu kama kitabu cha Isaya? Kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 66, sura kwa sura, mstari kwa mstari, hutawapata. Sasa kama watu neno la Mungu ndio linaitwa neno la haki. Na anawaambia hapa duniani hakuna haki, haki ni kwa Mungu. Haki ya Mungu ni iko kwenye neno lake. Mbona hulitaki na lipo kwa lugha yako ya Kiswahili? Hapo ndipo mtanziko unakotokea. Na hapo ndipo neno la Mungu linapokuja sasa na kukemea. Wale wenye masikio ya kupenda kusikia kweli na makemeo watapendezwa nayo. Sijui wewe uko na mimi kiasi gani, lakini mimi napendezwa na makemeo ya Mungu. Amen. Kwa sababu ndio bila haki ya Mungu. Leo hii maneno haki, maneno ya Mungu yanatumika kwenye Biblia mara nyingi. Nirudi nyuma kidogo. Nimetoa mfano kama kitabu cha Isaya. Ambacho tunakisoma sasa hivi. Kila Alhamisi. Na Jumapili mnajua sasa tuko kwenye kitabu cha Ufunuo. Na mambo mengine mengine. Lakini kitabu kama cha Isaya nimetoa mfano. Hupati. Ni nani ambaye yuko tayari kupendezwa na hicho kitabu? Kinatumia maneno kwa mfano maneno ya haki na hukumu. Kitabu kama cha Isaya ni miongoni mwa vitabu ambavyo Kristo alipokuwa duniani alikuwa anarejelea sana, anasema kama ilivyonenwa na nabii Isaya. Sasa unajiuliza Kristo Mungu katika mwili, hatuna aibu kulitamka hivyo. Watu hawaamini vile vile. Mungu katika mwili anarejelea kitabu cha nabii wake. Anakiona ni kitabu muhimu, anakitumia kufundishia. Je, singekuwa zaidi sana kwa Wakristo wanaomfuata huyo Kristo ambaye yeye mwenyewe anakitumia? Lakini Wakristo wamekifunga. Sasa unajiuliza, ina maana Kristo kwake anaona ni kitabu muhimu anakitumia. Kama alivyosema Nabii Isaya, akina Yohana Mbatizaji wamekirejelea sana. Ni miongoni mwa kitabu kicho ni mfano, lakini Biblia yote. Biblia yote. Kwa hiyo unajiuliza Kristo alirejelea kitabu kama cha Mwanzo. Kile kabisa mwanzo mwanadamu anaanza kutokea kwenye uso wa dunia. Anasema alichokiunganisha Mungu wanadamu wasikitenganishe. Akasema ni ndoa ni ya wawili na ni ya milele, ni ya kudumu mpaka kifo kitakapowatenganisha. Lakini Wakristo wanakuambia ni kitu kimepitwa na wakati. Unajiuliza ina maana na Kristo amepitwa na wakati kwa sababu alichokisema, je, Kristo anakuambia Kristo anadumu hata milele. Sasa ina maana mawazo yake yanapitwa na wakati, yeye anadumu wapi sasa? Kwa hiyo lengo la huu utangulizi ni kutuonyesha umuhimu na uzito. By the way, hatujifunzi haya mambo ili kusudi tuyajue tu. Hatujifunzi haya mambo ili kusudi tuje tukawaambie wengine, ni ili kusudi tuyaishi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mwishoni mwishoni pale 24 25 mpaka 27. Anasema hivi 24 mpaka 26. Anasema hivi, yeye alisikia neno langu Akalitenda atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambayo mvua zinanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukapiga, afu nyumba ikabaki kwa imara. Lakini yule anayeyasikia asiyatende akaya baki yanaingia masikioni tu, inakuwa tu ni habari tu, ni story, ni maelezo, ni ibada tulifanya. Mungu anatutaka tuyaweke katika utekelezaji. Na haina maana kwamba ukisikia leo kesho ndo umeshaanza kuyatekeleza, pana. Ni vitu vinakwenda tu polepole. Kama mtoto anavyokuwa. Huwezi kujua siku mtoto ameongezeka kimo. Wewe utaona tu baada ya muda mrefu amerefuka, mnakaribia kulingana au amekupita. Ndivyo ninavyotakiwa nitutenge. Kwa hiyo haya maneno tunayohubiri sio kwa mtu mwingine anasema nataka nisikilize ile neno, niunge kwenye grupu, nijue doctrine ya jambo fulani, niwe nalieleza kwa watu. Nifanyie kwanza kazi wewe. Mimi. Kwa hiyo na unaposoma kwa mfano milango hii ya 60, milango iko 66. Wa kwanza, wa pili, unakuja kufika 66. Kwa kweli kama ni mtu ambaye ni mcha Mungu, mwenye mapenzi na mambo ya Mungu, kuna vitu vingi vitakuwa vimebadilika katika maisha yako. Kwa sababu ile neno linatakiwa kufanya kazi katika maisha yake. Amen. Sasa twende katika zile hoja, na zile hoja ziwe sehemu ya utendaji wetu, maisha yetu. Na vile vitu ambavyo vitakuja baadaye, kwa mfano utawala wa Yesu Kristo, basi uwe ni imani yetu na matumaini yetu. Hakuna kitu kizuri kwa kuwa na matumaini katika Kristo ya mambo yajayo.
Na mambo yajayo. Hoja ya kwanza inasema utawala wa haki wa Kristo. Some mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 8. Anasema hivi, utawala wa haki wa Kristo. Anasema hivi, tazama mfalme atamiliki kwa haki. Anaposema mfalme, dunia hii ina wafalme wengi kabisa. Lakini anasema mfalme, hapa anachoongelea ni jina la. Hilo ni hicho ni cheo cha Yesu Kristo. Yuko mmoja peke yake. Na Mungu Baba, yani ule utawala wa kimungu. Anasema mfalme atamiliki kwa haki na wakuu watatawala kwa hukumu. Biblia inasema atakapokuwa anatawala Kristo, atatawala na watumishi wake, wao waliomtumikia. Petro akasema, Bwana sasa tutapata nini? Tumeacha vyote. Akasema mtatawala katika ufalme wangu kwa baba yangu. Anasema mtakaa katika vile viti 12, viti 12 mkahubiri, mkahukumu mataifa ya Israeli. Na Israeli maana yake ni watu wote waliomwamini Yesu Kristo. Mkihukumu dunia, hao watu watakuwa wanatawala. Anasema vema mtumwa mwema. Kwa sababu umekuwa mwaminifu katika eneo dogo utakuwa mkuu katika miji iliyo mingi. Kwa hiyo tunaona mkuu anatawala, mfalme anatawala na wakuu wake wanatawala pamoja na haki. Anasema na wakuu watatawala kwa hukumu. Miongoni mwa maneno ambayo Mungu anapenda kuyatumia kwenye Biblia ni neno hukumu. Miongoni mwa maneno ambayo binadamu hawataki kabisa kuyasikia, adui za wanadamu, ni neno linaloitwa hukumu. Sasa Mungu na binadamu wanatofautiana. Mungu ni neno lake. Hukumu na haki. Hukumu na haki. Mwanadamu sema hukumu sitaki. Lakini neno la Mungu. Na mara nyingi neno hukumu sio kusema kwamba huyu aende akahukumiwa, akapigwa, akafanywa nini, hapana. Neno hukumu ni maana nyingine ni matendo yaliyo ya sawa, yaliyo sawia, ya haki. Neno hukumu na haki ni kitu kimsingi ni neno linalofanana. Vinaitwa visawe kwa lugha ya Kiswahili. Anasema na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujisitiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Anasema hali ya mwanadamu wakati huo itakuwa ni hali, atakuwa ni mtu wa kufaidisha. Atakuwa ni kama mtu sehemu ya kujificha upepo, sehemu ya kujificha upepo na mahali pa kujisitiri dhoruba. Hii ni taswira ya mtu ambaye ni wa faida. Ngoja niwaambieni mwanadamu wa leo. Tuko wengi of course. Dunia ina watu kama bilioni 8 karibu kasoro kidogo. Mwanadamu wa leo amekuwa sio sehemu kubwa. Juzi juzi kumetokea, ngoja nitoe mfano, nisiwe naongea kwa kauli bila juzi juzi kumetokea ajali hapo Tanga. Watu walioshuhudia na watu waliokuwa taswira iliyotoka pale, watu walikufa wengi, lakini watu waliofika pale wenyeji, watu wa karibu na watu nadhani hata wa magari walikuwa wanatoka mbali, kazi yao ya kwanza ilikuwa ni kuiba, kupora na kuwamalizia waliokuwa wanaumwa angalau wana nafuu. Kuna wengine walipigwa ambao walikuwa wana nafuu nafuu. Mpaka serikali imelitangaza hilo jambo. Kwamba tumefika wapi? Hiyo ndio tabia ya mwanadamu. Hiyo ni tabia ya mwanadamu. Na wewe nikwambie sio mwingine ni mimi na wewe. Itakuwa mwingine, itakuwa sio mimi na wewe pale tutakaposugua masikio yetu tukasikia maneno ya Mungu katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, leo tuko mlango wa 32. Amen. Hiyo ndio tabia ya mwanadamu. Sasa anasema huyu mwanadamu wakati wa mfalme huyu akitawala, mwanadamu atakuwa wa kufaidisha, atakuwa mwema. Anaendelea mstari unaofuata anasema hivi. Unasema sasa inanifanya nini? Inatufanya kwamba tuwe na matarajio ya mambo mema. Na kama tunachukizwa na uovu unaoendelea katika uso wa dunia na tabia kama hizo, basi ni vizuri tujue kwamba Mungu hatakaa kimya milele. Mungu hatatulia milele, atafika sehemu fulani atakuja waondoe wale walio ovu. Anasema atayafunga matita yale machafu, yale maovu. Yale mazao yaliyo maovu. Alafu ngano ataikusanya ghalani mwake. Ndicho anachokiongea. Nani uko pamoja na mimi? Je, kuna matumaini na mategemeo katika nyakati hizo? Yes, mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo, kama moyo wako unakuaminisha kwamba siamini kitu kingine. Nimemwamini Yesu Kristo, mimi ni mdhambi, ni mkosefu, lakini maisha yangu ya uzima wa milele, maisha yangu yamekombolewa na Kristo kwa kufa kwake na kufufuka kwake, na tukakiri kwa kinywa, Hatuhitaji matendo mengine zaidi ya hayo. Tunaweza kutenda matendo mazuri na nini, lakini habari za kwenda mbinguni sio kwa matendo yetu mazuri, ni kwa jinsi ni nani tumwamini. Huyo Kristo unayoona kumwamini unaweza kadhani jambo rahisi. Ni jambo kubwa sana. Mtu kuna watu yuko tayari, yani anaweza akakupa hata sadaka ya 50,000 ila usimwambie habari za Kristo kuingia kwenye moyo wake. Sisi tunaopeleka injili tumeshakutana hicho kitu. Yaani anafika sehemu fulani anatetemeka, anachukizwa na habari za kwamba Yesu Kristo anaokoa, kiasi kwamba kama angefika sehemu fulani akawekewa labda mtoto akasema chagua, kumwamini Yesu au ulipe 50,000 fine. Uko radhi alipe 50,000. Jambo jepesi la wokovu kama hili. Sasa Mungu anasema nyakati zitafika hawa waliokombolewa hawa watakuwa watu wa kufaidisha, sio hawatakuwa mwanadamu ambaye anakuta gari imeanguka baada ya kuokoa anapora. Mstari wa 3 anasema tena macho yao waonao hayatakuwa na kiwi. Kiwi ni taswira ya upofu. Na mara nyingi ni upofu wa rohoni. Upofu wa rohoni. Leo hii mtu anapata shida haraka, akipata shida. Mwingine unakuta ni Mkristo kabisa na jina la Kristo. Akipata tatizo anasema natafuta mganga aniondolee mikosi. Hivi kusema hicho ni kiwi cha macho nitakuwa nimekosea? Ni upofu wa kiroho. Ni upofu wa kiroho. Leo hii unakutana na watu 10 kwa sisi tunaoishi mjini hapa, unakutana na watu 10 asubuhi labda wanaenda makazini, ukiangalia alivyovaa na mavazi yake ndani yaliyojichora na uchafu wote, unaambia huyu mtu hana tofauti na mtu ambaye ni kipofu, haoni, hajioni. Yaani inatimiza ile methali ya Kiswahili inasema kwamba nyani haoni kundu lake. Ngoja tumie lugha ya kavu kavu kama hivi. Hawezi akajiona kwamba yuko uchi. Ni kama manyani. Sasa nasema wakati huo wa utawala wa miaka 1000 Yesu Kristo. Hajaitaja waziwazi, lakini kwa mtu ambaye anajua mwenye uelewa mambo ya rohoni ndicho kipindi anachokiongea. Hakuna kipindi chochote kile dunia hii, wewe niwaambie, nimeshasema kwenye kitabu cha Isaya hapo katikati. Mlango wa 10 na wa mlango ngapi? Mlango wa 20 ngapi sikumbuki. Katikati hapo. Hii ni sehemu nyingi. Ni mlango wa ngapi pale? Nitakumbuka kidogo. Yeah. Hakuna wakati wowote ambapo haikuwa ni mlango wa 11. Hakuna wakati wowote ambapo dunia hii itakuwa na amani. Leo hii kuna wengine wanatoa inatafutwa amani ya dunia. Kuna baraza la usalama la amani la Umoja wa Mataifa na wajumbe wake ni Marekani, Uchina. Hebu nenda kaangalie ndani ya mashimo yao huko kwenye mahandaki yao wametunza manyuklia mangapi. Yaani mtu ambaye ana manyuklia ya kuipasua dunia ndo anakuwa ndo mwenyekiti wa amani ya dunia. Hata siku moja. Amani ya dunia tunayoongelea itakuwepo wakati Yesu Kristo akiwa anatawala, akiwa ameoa kanyaga wapinzani wake ambao ndo mamlaka hizi za dunia. Ni kipindi hicho tu. Kwa hiyo huwezi ukapata kipindi kingine ambacho kinaongelewa kwenye mlango wa 32 ambacho sio kipindi, ni kipindi cha kwanza, ni kipindi cha Yesu Kristo akitawala miaka 1000, inaitwa Millennium Rule, Millennium Reign of Jesus Christ hapa duniani. Biblia inasema atatawala kutokea Yerusalemu. Kwa hiyo ndio kipindi hicho kinachoongelewa. Na ningetamani Mkristo ambaye kuliko kwenda kwenye kanisa au mkaanza kusema "E Bwana, e Bwana, e Bwana." Kila siku Mungu, e Bwana, e Bwana, Mungu anaenda kukubariki na nini? Vitu vyote vinapotea. Ningetamani kuona miaka 1000 utawala Yesu Kristo. Hivyo ndio vitu vya kutujenga kiimani. Lakini kutoka hapa e Bwana, e Bwana, mnyosha mikono, pandisha vitambaa juu. Ni kama mlevi tu. Ni kama mtu ambaye anaenda hapo anakuwa anakuambia anatafuta furaha katika Kristo. Sasa mtu ambaye anaenda ana matatizo moyoni anasema dawa yake ngoja nikanywe chupa mbili za pombe. Ni kama kujidanganya danganya. Matatizo yako pale pale. Nani kwa pamoja na mimi?
Amina.
Tunaendelea. Anasema tena macho yao waonao hayatakuwa na kiwi na waonao kimsingi wao anaongelea Wakristo. Wale muamini Yesu Kristo. Wakristo wengi wana macho ya roho ambayo yametiwa kiwi. Anaendelea anasema lakini sasa hao ni wenye kuona. Wasiona Kristo ndo kabisa ni giza totoro. Anaendelea anasema na masikio yao wasikiao yatasikiliza. Leo hii ni nani yuko tayari masikio yake yanasikiliza? Isaya mlango wa 50 tutakuwa huko miezi kadhaa ijayo. Mlango wa 50 mstari mlango mmoja mstari unasema Bwana ameyasugua sana masikio yangu. Bwana amesugua sana ulimi wangu. Hem tujifunze kusuguliwa masikio yasikie vizuri. Anasema jihadharini ni jinsi gani msikiavyo. Mungu anataka. Na shetani yuko pembeni. Anasema mtu akisikia injili au neno la Mungu asielewe nalo, huja yule mwovu akalichukua. Na hali ya yule mtu inakuwa mbaya. Na anasema na kulinyofoa. Hali ya yule mtu inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo Mungu anasema wakati watu watakuwa wanasikia. Hem tuendelee kuyasoma haya maandiko. Mstari ule wa 4 anasema tena, kwa hiyo ameanza kaongelea macho yao na faida ya Kristo, macho yao, masikio yao, anaenda kwenye kitu kinaitwa moyo. Mambo yote haya macho huwa yanaishia kwenye moyo. Masikio yanaishia kwenye moyo. Mtu angalie sasa kule kwenye kiini kile cha utu wetu, fikra zetu. Tusikie kinachosema hapa. Anasema tena moyo wa mtu mwenye hamaki utafahamu maarifa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekosa katikati ya wanadamu ni kukosa maarifa ya Mungu. Biblia inasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni kuzihofu, ni kulihofu neno lake, kulipenda neno lake, kulisikia neno lake. Leo hii watu wanataka kumweka Mungu, jamani Mungu awabariki, Mungu afanye nini? Mungu amuokoe, amepata msiba, Mungu naombea Mungu, Mungu, Mungu. Anza na maneno ya Mungu. Ndio maarifa. Lakini nenda kawasomee neno lote la Mungu. Na kwa nini wasomee? Kwa nini wasijisomee? Magazeti wanajisomea wenyewe. Hadithi zote wanajisomea wenyewe. Mameseji wanajisomea. Neno la Mungu wanasema tusomee. Hiyo ni haki kweli wapendwa wa Mungu? Sio haki. Lakini sisi tusiwe hivyo. Anasema mstari ule wa 4 nilikuwa anasema na ndimi zao wenye kigugumizi zitakuwa tayari kunena sawa sawa. Leo hii Wakristo wana kigugumizi. Hem chukua Mkristo, mchungaji wa Kikristo. Mtu mwenye kigugumizi ni mtu ambaye hasemi ilivyo sawa sawa. Ndio maana yake. Hem nende kaangalie mahubiri ya Wakristo leo. Unasema mbona ongea na Wakristo? Biblia imeandikwa kwa ajili yao na wote ambao wako tayari kuungana nao au hakuna aliyezaliwa akiwa Mkristo by the way. Ukristo tunapotea duniani kwa kuchagua. Na Ukristo fake vile vile tunaupata kwa kuchagua. Kwa hiyo tunaongelea pale ambapo neno la Mungu lililengwa. By the way, neno la Mungu limelengwa kwa ajili ya dunia nzima. Lakini mtu akwambia kwamba mimi huko siko, hiyo imani sipo mimi. Kwa nini umwambie basi? Unaanza na yule aliyesema kwamba mimi namtafuta Kristo. Anasema zitakuwa tayari kunena, anasema ndimi zao wenye. Kwa hiyo amegusa moyo, amegusa ndimi. Huko amegusa macho, amegusa masikio. Vitu vilivyokuwa vyote ziko butu. Havisikii sawa sawa, havioni sawa sawa, vimetiwa kiwi, moyo umejawa na uchafu na ndimi zina kigugumizi. Mungu anasema zitanyooshwa. Ndiyo sababu tunasoma somo linalosema utawala wa Kristo utasawazisha yaliyoharibika. Utanyoosha yaliyopinda. Ndiyo hoja ya leo. Na hata kama haijafika basi iwe ni mategemeo yetu. Biblia inasema ni matumaini, the hope of our glory, matumaini ya utukufu wetu. Niliwahi kufundisha somo moja lililotoka katika kitabu cha Waebrania. Ilikuwa mlango wa 11 hasa ilikuwa msingi wake, lakini ilikuwa somo lililotoka Biblia nzima. Lakini pale ndio palikuwa msingi linalosema kuishi duniani ukiwa umeakaza macho yako mbinguni. Lazima tuwe na tabia ya kuangalia yajayo. Nikalinganisha na mfano kama dereva anayeendesha gari sehemu iliyonyoka. Huangalii meta mbili tatu mbele yako au mbele ya gari kuona, unaona unaangalia meta kuanzia 100 mpaka 300 mbele. Ndipo unakuwa unaenda sawa sawa ukiwa unaendesha gari. Ndio Mkristo anatakiwa awe. Mkristo wa leo anaangalia tumbo lake la usiku wa leo na kesho na kesho kutwa, haangalii miaka mitatu, haangalii watoto wake. Watakuwa wapi? Mkristo yupi ambaye anakwambia anataka kujua neno la Mungu na nini na nini, anampenda afu watoto wake hata kuwafundisha Biblia? Huyu mtu haangalii mbele kidogo basi. Yuko anajiangalia, anaangalia leo na Mungu anatuambia tuangalie mbele zaidi. Amen.
Kwa hiyo ndio kuona ilivyo sawa sawa anatumia hilo neno. Anatumia mstari wa 5. Mstari anasema hivi. Mpumbavu hataitwa tena muungwana wala ayari. Neno ayari ni Kiswahili cha kibiblia zaidi au cha pwani, lakini inamaanisha mtu mwenye jeuri jeuri, mtu mbaya mbaya, ayari. Anasema mpumbavu hataitwa muungwana, hapo amegeuza sasa. Mpumbavu kaitwa muungwana kinyume chake. Mjeuri hata sema kwamba ni karimu. Wewe nikwambieni leo hii mla rushwa ndo anachukuliwa kama ndo kiongozi bora, ndio sio? Akitokea mtu ukamwona labda amekauka, ana utajiri mkubwa sana, anasema anataka kugombea, anasema yule maskini. Tunataka yule ambaye ameshiba na ametuibia vya kutosha. Jeuri anageuzwa anaitwa muungwana. Anageuzwa anaitwa ayari anaitwa karimu. Hiyo ndio taswira ya Biblia. Inasema katika kitabu cha Isaya hiki tulipokuwa kwa mlango wa 5 kwa mstari wa 20 huko na kuendelea. Mlango wa 5. Anasema ole wao wanaogeuza mchana kuwa usiku na usiku kuwa mchana. Wanaoweka uzuri kuwa ubaya na ubaya. Leo hii akitokea mtu akavaa mavazi mazuri, labda ni binti, labda ni kijana, ataitwa mshamba. Ataitwa anajiona, anajifanya Mkristo sana. Nini anajifanya vyovyote vile. Anasema atakapokuwa anatawala huyu mtawala, huyu Kristo. Haya tumsemee. Watu nene, tumetuma tunene haya. Anasema haitakuwa hivyo kwamba ayari jeuri hataitwa muungwana. Jeuri hataitwa ametumia neno mkarimu, mtu karimu. Mstari wa sita anasema hivi, maana mpumbavu atenena yaliyo upumbavu. Sasa anavitenganisha. Hii haina tofauti na mlango wa mwisho wa kitabu cha Biblia yote, Ufunuo mlango wa 22, anaposema jamani, anasema jamani, anasema mtakatifu azidi kutakaswa na muovu azidi kuwa muovu. Kuwepo na utofauti. Lakini wewe nikwambieni leo hii ni nadra sana. Ni yani sidhani kama ni rahisi sana kutofautisha mtu anayejiita Mkristo na mpagani. Wamefanana kwenye mienendo. Wamefanana vya kutosha. Kauli zao. Unaweza leo hii Wakristo waliopeana mipaka ndio wanagombana mpaka vizazi na vizazi. Kila siku anajaribu kusogeza tu kitu hiki, anafanya hiki. Sasa tofauti yake na mpagani ni nini? Lakini anachosema wakati atakapokuwa anatawala Kristo, hiyo miaka 1000. Na miaka 1000 sio kusema kwamba ndio mwisho hapa, hapana. Hiyo ni kama maandalizi ya utawala wa mbingu mpya na wa milele na milele kwenye makusudi ya Eden ya awali kabisa, ambao ulimwengu mpya usiokuwa na dhambi na dunia na mbingu mpya. Hiyo miaka 1000 itakuwa ni kama maandalizi tu. Ni kama kuwalipa wale walio jinyima mambo ya ulimwengu kwa ajili ya Kristo. Mungu anasema ngoja sasa ni waonjeshe kwenye dunia ambavyo inatakiwa miaka 1000 pekee yake. Alafu baada hapo tuende kwenye utawala wa Baba wa milele na milele. Kwa hiyo ni utangulizi wa mambo mazuri zaidi. Lakini ni mmoja mimi ninavyoona. Huko anatawala Kristo, anatawala Mungu Baba, ni Mungu. Mmoja ni miaka 1000, nyingine ni milele. Huku waovu wako kwenye moto wa kuungua milele na milele. Leo hii akitokea Mkristo mhubiri akasema kwamba kuna jehanamu ya milele na milele inachoma, anaonekana hahubiri injili nzuri. Wewe niwaambieni, Biblia inaongelea habari za jehanamu mara nyingi zaidi kuliko inavyoongelea uzima wa milele wa mbinguni. Ndivyo ilivyo. Lakini ukigusa hayo unaonekana mtu mbaya. I don't care. Yaani katika vitu ambavyo sasa hivi sishughuliki navyo ni kuwapendeza wanadamu moja. Ikitokea mtu akapendezwa kwa sababu Mungu amesema na neno la Mungu amelikubali, Yesu ashukuriwe na Mungu amtie moyo na watu wengi wa hivyo, wawe wengi wa hivyo. Lakini ikitokea mtu akasema amesema habari za jehanamu ameniudhi, udhika hata mara 50 ni sawa, tunapendezwa naye. I don't care. Watu walimwambia wanasema kwenye Mathayo 15 walimwambia walikwenda kwa Yesu wakasema Hivi ulipokuwa unahubiri hujui kwamba uliwaudhi Mafarisayo walichukizwa? Akasema kila pando asilolipanda baba yangu litangolewa. Hajasema samahani jamani sikujua. Mbona hamkunishtua ningebadilika? Hapana, anasema hapana. Hawa watu niliowaudhi ni mapando yaliyopandwa ni kama magugu yatangolewa zaidi. Yaani tulichokifanya ilikuwa ni utangulizi lakini tutangoa. Ndicho alichosema. Lakini ukingoa magugu maana yake si kuna mazao. Unaweza kutoka hapo kwanza kupalilia pori. Pana unapalilia shamba. Kwa hiyo tunapokuwa tunayapinga hayo magugu na watu ambao wapendezwe na maneno la Mungu, maana kuna wanaopendezwa tunaofanya kazi kwa ajili ya hao. Mtakatifu azidi kutakaswa, mwovu azidi kuwa mwovu, ndicho anachosema hapa. Amen. Na niko pamoja na hili neno. Anaendelea anasema tuko katika ulimwengu ambapo mpumbavu mstari wa 6 anasema maana mpumbavu atanena yaliyo upumbavu na moyo wake utafanya maovu. Anasema waovu atajulikana. Wakati Yesu, ngoja nisikie nikwambie. Tutakuwa tunafundisha kwenye kitabu cha Ufunuo wiki nyingi zijazo tulishaanza lakini. Hata Kristo akiwa anatawala duniani kutakuwa kuna ulimwengu, anasema huko nje kutakuwa kuna mbwa. Ushoga utakuwa unaendelea. Ukisubiri hukumu ile ya baba ya kiti cha enzi cha Mungu Baba. Wanasema ndicho anachoongelea, anasema kwamba wakati hawa wenye hekima watakuwa wananena hekima na nini, waovu nao watakuwa wako wanaendelea matatizo yao. Bado hapo hawajaanguka kwenye hukumu ya mwisho. Kwenye uso wa dunia ndicho anachokisema. Wewe nisome mstari wa 6 anasema maana mpumbavu atanena yaliyo mapumbavu na moyo wake utafanya maovu ili kutenda hila na kusema yaliyo yasiyo kweli juu ya Bwana. Na ujue kwamba baada ya kumaliza miaka 1000 ya utawala wa Kristo duniani kutakuwa kuna vita vinaitwa vita vya Gogu na Magogu. Hawa wasiosema wasiopendezwa na Mungu, wasiopendezwa na Kristo watakuwa wako wanapanga mipango ya kuleta vita. Na shetani atafunguliwa kwa muda mfupi, aongoze hivi vita na vile vita akishashindwa Biblia inasema sasa ndio mwisho atakuja atatupwa katika jehanamu, katika ziwa la moto. Sasa haya makelele yote ndio yatakuwa yamekoma mwisho wake. Hem, tuendelee. Anasema watu wenye nilikuwa nimefikia wapi? Anasema mstari wa 6 anasema maana mpumbavu atanena yaliyo mapumbavu na moyo wake utafanya maovu ili kutenda hila na kusema yasiyo kweli juu ya Bwana, ili kuziacha nafsi za watu wenye njaa hazina kitu. Hawa ni waonevu hawa. Na kukomesha kinywa chake mwenye kiu. Kukomesha kiu, mtu mwenye kiu alitakiwa apewe maji, alitakiwa asaidiwe. By the way, ukisikia neno kiu mara nyingi na uhusiano na wokovu. Maana yake kipindi hicho wokovu utakuwa haupo au utakuwa umebaki mdogo. Kwamba mwenye kiu anakomeshwa. Mstari wa 7 tena vyombo vya ayali. Tumeshaona neno ayali ni kama mtu jeuri, kaidi. Ni vibaya, hutunga hila mbaya ili kuangamiza wanyonge kwa maneno ya uongo. By the way, chombo mbinu kubwa ya shetani na watendaji wake ambao ndio kiongozi wa hayo yote huwa ni uongo. Biblia inasema alikuwa ni muongo tangia mwanzo na ni baba wa uongo. Kwa hiyo unaona kwamba uongo unaingia hapo. Na ndio sababu dhambi ya uongo inaweza kakini ni miongoni mwa dhambi korofi kwa sababu ina reflect msingi na asili ya shetani. By the way, mkumbuke shetani alipokutana na mwanadamu mara ya kwanza. Kitu cha kwanza alichoingiza ilikuwa ni uongo. Of course akaingiza na kutamanisha, akamtamanisha Eva na nini. Lakini mtu wenyewe ulikuwa unatamanisha, alichokifanya tu ni uongo na kupindua maelekezo. Kwa hiyo unaona hilo neno inaingia. Sasa tumeshaona hizo hoja za utawala wa haki wa Kristo. Nini kitakuwa kinafanyika, nini kitakuwa kinafanyika wakati kulingana na muktadha wa somo la leo. Sikuweza kwenda sehemu nyingi nyingine. Hem, tuende kwenye hoja inayofuata kuanzia mstari wa 9. Mstari wa 8 alikuwa anasema bali muungwana huwaza mambo ya kiungwana naye hushika sana mambo ya kiungwana. Unaona kwamba kuna mgawanyiko. Jeuri amekuwa jeuri, anasema anawakwaza na anasema anawakomesha wenye kiu na nini na nini, lakini anasema muungwana anaonyesha uungwana. Wakati huo Kutakuwa kuna tofauti. Na ndivyo Mungu anachotaka. Mungu hapendezwi na nicho anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 anasema hivi, emtokeni katikati yao mkatengwe nao. Je, kuna shirika gani kati ya giza na nuru kwa mfano? Anasema. Leo hii Mungu inamuudhi wale wanaojitaja kwamba ni wa Mungu, ukimuuliza anasema nimeokoka na nini, lakini unakuta amejichanganya, hana uenendaji wake hauna tofauti na yoyote yule mwingine. Ndivyo sivyo? Lakini tunaona hapa imeachanishwa, imetengwa. Muungwana anatenda uungwana. Hicho ni kipindi gani? Hakuna kipindi ambacho kwenye hii dunia waungwana watakuwa wanatenda uungwana. Ni kipindi pekee ambacho Yesu Kristo yuko kwenye mamlaka, kwenye usukani, anatawala kutamalaki. Tena kwenye hoja ya pili nasema hivi. Maisha ya sasa ya kujisahau. Hoja ya pili inahusu habari za kujisahau. Ni somo kubwa. Nitaka iwe ndo libebe kichwa cha somo, lakini kwa sababu ilikuwa katikati mstari wa 9 nikaona ngoja ile mstari wa kwanza ndo ibebe. Kujisahau, hem tusome pale. Kujisahau katika hali gani? Hem tusome kuanzia mstari labda nisome yote kwa pamoja afu nifafanue. Mstari wa 9 anasema hivi. Inukeni enyi wanawake wenye raha. Labda niwe nafafanua ninavyoendelea. Inukeni, huyu ni mtu aliyeinama, aliyelala, aliyepumzika, aliyejinyoosha. Mtu akisema inukeni maana yake hima hima. By the way, hayo sio maisha yanayompendeza Mungu. Maisha ya kulala lala. Mungu anataka watu ambao wanafanya kazi. Wakaamka asubuhi na mapema. Biblia inasema Musa akaamka asubuhi na mapema akapanda mlimani kwa Bwana. Ibrahim akapanda akaamka mapema akamtwisha Isaka kuni, mzigo wa kuni, wakaenda wanafanya kazi. Biblia inasema fanyeni kazi wakati bado kuna nuru. Saa yaja ambapo Mungu anataka tufanye kazi. Anasema na kadhalika. Kwa hiyo anasema inukeni enyi wanawake wenye raha. Isikieni sauti yangu enyi binti za watu msiokuwa na uangalifu. Haya sio maneno ya sifa haya. Ni watu walio shiba raha. Wewe kwambieni maisha ya kimjini mjini na ndio yaliyo mengi sasa hivi. Inaitwa urbanization. Watu wengi wanaishi, hata ukisikia yuko wilayani ni maisha ya kimjini mjini, unakuta ni maisha ya kimjini mjini yamejawa na kujisahau, maisha ya kutafuta raha. Yuko radhi ajiuze hata ana miaka 30 anajiuza kwa kitoto cha miaka 20 mradi apate 10,000. Ndiyo sio? Na lengo la huu mstari limeangalia wanawake specific. By the way, Mungu mara nyingi anaweza akasema jambo akasema na wanaume. Sio kusema kwa wanawake wanakuwa hawahusiki, lakini anakuwa anaweka kwamba hili tatizo liko kwa hawa zaidi na hawa nao, lakini ngoja tuanze na hawa. Ndio tatizo. Hapa kaangalia sana wanawake kwenye ile eneo. Anasema hivi, enyi binti za watu msiokuwa na uangalifu. Wewe nikwambieni, sehemu kubwa ya wanadamu wa ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa simu, ulimwengu wa supermarket, ulimwengu wa nitumie message, nitumie M-Pesa 2000, yani mtu anaweza kapata chochote wakati wote. Huu ulimwengu umejawa na kukosa uangalifu wa kimungu. Anaendelea anasema, tegeni masikio yenu msikie matamko yangu. Mungu anasema jamani, badala ya kutulia na kujisahau, mngekuwa mnasikiliza Isaya inahubiriwa. Kusikiza neno la Mungu. Je, wewe ulioko pamoja nasi hapa, uko tayari kusikia maneno ya Mungu? Je, wewe unayetufuatia kutokea mbali, uko tayari kuguswa kwamba Mungu anatafuta masikio yenye kusikia yaliyosuguliwa? Mungu akubariki. Anasema mstari wa 10 anasema maana mtaaibishwa siku kadha wa kadha zaidi ya mwaka. Huu mwaka sikushtue, sehemu nyingine nasema siku 10, lakini ni kipindi cha mapigo hicho. Enyi wanawake mliojikinai. Biblia inasema neno kujikinai ni kama watu ni wale wale wasiojali, yani wapo tu, maisha yanaenda tu. Hapigi mahesabu kesho ni nini nini, anaenda tu. Anasema tule tunywe tufurahi, kesho ni leo ni kama kesho, sikukuu kupita kiasi. Tukitoka klabu hapa tuenda klabu hapa. Tukitoka hapa tutaenda hapa. Nikimaliza kushiba kitimoto nitaenda kunywa Santa Anne pombe fulani au Red sijui tu gani. Kwa tunaongelea na wanawake kwa leo. Ndio hoja. Na wanaume vile vile. Wewe waamini.
Mwanamke akianguka na mwanaume anaanguka naye. Vile vile. Kwa hiyo na wanaume anaongelewa moja kwa moja. Lakini wewe tuweke msisitizo neno mstari wa leo unapoweka msisitizo. Na miongoni na matokeo ya hii watu waliojikinai wanao angalia kushibisha mitumbo yao na tamaa za miili yao ziko nyingi. Ngozi yenyewe tu, nywele, kichwa, nini, viatu, vikuku, hivyo vitu vyote, matakataka yote hayo vinapatikana kwa pesa, na ile pesa hiji inakuja kwa uchafu wa viungo vyao. Amen.
Amina.
Ni ngumu kucheka kwenye tukio kama hili, lakini ngoja nitabasamu. Biblia inasema mstari wa 10 anaendelea na malizia, anasema kwa sababu mavuno ya mizabibu yatakoma, anasema hii raha mnayo wenye raha nyinyi. Nyakati zitakuja hii mpesa mnayoona itafika sehemu fulani itafungwa. Watu walioko nitumie naomba buku tatu za haraka haraka nini niko hapa nataka nichukue chips na yai la kukaanga. Alafu tutamalizana. Ipo. Nasema nyakati hizo zinakuja zitabadilika. Hebu niulize, unadhani watu wa Ukraine walioko ndani ya baridi na wamejifungia ni mwaka mzima hawajaona umeme, hawajafanya nini? Hiyo hali bado walikuwa wamejikinai. Hakuna watu waliojikinai kama wazungu wa Ulaya. Unadhani hiyo hali, hii hali inayoelezwa mabadiliko haya hajawapata bado? Yamewapata. Watu walioko hapo Uturuki na Syria ambao wanagonga karibu 10,000 wamekufa papo kwa papo, tena hujaongelea watu walioumia na waliopotea. Unataka kuniambia kwamba hizi nyakati Mungu anasema nyakati za kujikinai zitaondoka? Mungu anasema ataihukumu hii dunia kwa magonjwa, vita na njaa. Ngoja niwaambie na niseme kama neno la kama Isaya anavyosema kwa habari hapa. Bwana anaongelea habari za wanawake. Unasema umetusisitiza hapana, nini nasoma kichwani. Wakati wa raha na shibe katika historia ya dunia, watu wanaofaidi wa kwanza ni wanawake. Wakati wa taabu na vita na matetemeko na mahangaiko, watu wanaoumia kupita kiasi vile vile ni wanawake. Sasa Mungu anasema hii hali ya kujisahau yenu ingetakiwa mbadilike kusudi siku mambo yakiharibika ndio mtakuwa wa kwanza kuteseka eti. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri muende sawa, kwa sababu mkijua kwamba mambo yakibadilika tu atakayepata shida vile vile ni wewe. Kwa hiyo ninachotaka kusema neno la Mungu hapa sasa. Anasema mstari wa 10 anasema tetemekeni enyi wanawake wenye raha, taabikeni. Kutaabika sio neno zuri, lakini Mungu anatutaka tutaabike. Wewe nikwambie. Mungu anatutaka tutaabike wakati fulani. Hivi jamani, ngoja niulize. Mtu anapokuwa kwenye mavuno, mkulima anapovuna, anavuna bila kupitia hatua ya kutaabika wakati fulani? Ili kusudi uvune mema lazima uyataabikie. Ili kusudi uvune baraka za Mungu huishi maisha ya kujikinai, ndio kimeandikwa kwenye Biblia. Ngoja nisogee nimalize. Anasema enyi msiokuwa na uangalifu. Mungu akiangalia anasema hawa watu ni kama hawaoni. Yaani vipofu hawa. Wasiokuwa na uangalifu. Anasema jivueni nguo zenu kabisa, jivikeni viuno vyenu nguo za magunia. Hapa naongea ni lugha ya picha. Zamani walikuwa wanavaa magunia wakimaanisha kwamba wanajaribu kutubu na kumrudia Mungu. Lugha yake ni kwamba sio lazima utoke hapo uvae gunia kabisa. Unaweza hata usipate magunia hayapo hapo. Lakini Mungu anasema yararueni mioyo yenu sio mavazi yenu. Ndio maana ya ujumbe wa pili wa hili neno. Ndio maana ya ndani. Kwamba badilikeni mioyoni. Makusudi yenu, mipango yenu, maisha yenu ya kiroho, tamaa zenu na nini, zichane, zibadilika, mvae kule ule uangalifu wa kiroho wa kimungu, macho rohoni. Amen. Mstari wa 12 naomba yani kuna kitu kibaya kama kusoma Biblia iliyochakachuliwa. Yaani uanze kutafuta maana ya neno alafu Uanze kusahisha makosa. Yaani ni shida kweli kweli, lakini ndicho tulichoitiwa, utafanyaje? Ngoja nisome kwenye King James. Mstari wa 12 umekosewa vya kutosha. Ngoja tusichoke, tufuatane pamoja mimi nanyi. Niwafundishe kilichoandikwa kiukweli. Mstari wa 12 nitausoma kwenye King James, anasema hivi: They shall lament for the teats, for the pleasant fields, for the fruitful vine. Yuko anaongelea kulamenti ni kama kuomboleza. For the teats ni matiti, teats ni matiti. Ni kama viungo vya mwanadamu. Ngoja niwaambieni, katika vitu vinavyomfanya mwanamke kuwa mwanamke, miongoni mmoja wapo ni viungo vyake vya kama matiti. Kwa sababu kama ni macho na mwanaume sanayo jamani, kichwa, nywele, kila kitu. Lakini kiungo kama matiti. Anasema watakuwa wanaomboleza kwamba yani ule wanawake wetu, ile thamani yetu haipo tena. Ndicho nataka kuambia. Anaendelea anasema, mstari unaoendelea anasema hivi. Na mstari wa 12 anasema they shall miss for their teeth, for the pleasant fields. Watakuwa wanaombolezea mashamba yao mazuri. Jamani, tulikuwa tunashiba, tulikuwa tunafanya nini? Hem, jiulize kwa mfano kitokea siku mpinga Kristo au ni nyuklia limepigwa. Mtu ndo ulikuwa duka lako umetoka kulijaza vitu vya milioni 50 ukaviacha ukaondoka. Si utaondoka pamoja kwamba unaokoa maisha yako, lakini utabaki unaomboleza, jamani nimeacha nani yangu, nimeacha duka langu la milioni 100. Ndicho anachosema, mtaacha mashamba, lakini mashamba ina maana. Mmeacha mifugo, mmeacha nini na kadhalika. Mtu endelee mbele. Kwa hiyo anasema nyakati za kuombolezea vitu vyenu zitakuja. Ni maneno mhubiri ahubiri nini? Sasa hubiri kicho andiko. Sina cha kuhubiri kingine, ndicho kimeandikwa hapo. Sina kingine. Ningeweza kusema jamani mtu anatoka hapa, Mungu anaenda kuwabariki kama havikuandikwa na sicho Mungu alichopanga, siwezi, nitakuwa nadanganya kama wengine. Kwa hiyo ngoja niwasomee Isaya na kuwafafanulia kilichoandikwa. Sitafafanua kitu ambacho tutakipata kwenye maandiko. Mstari wa 13 anasema hivi, juu ya nchi ya watu wangu itamea michongoma na mibigiri. Hiyo ni taswira mbaya. Michongoma ni miiba, mibigiri ni miiba, vyote ni yani ni kama sehemu iliyo, ni kama mahame, sehemu iliyotelekezwa. Makazi yaliyokuwa yametengenezwa vizuri, umeweka paving, tiles na nini, ilikuwa ni sehemu inawaka taa nzuri usiku na nini, watu wameshakimbia, wamejificha, sehemu hiyo inaanza kuota mibigiri na by the way, miti inayoota ya kwanza ni miti mibaya mibaya, ni miiba miiba. Hutakuta ameota maembe, ukaota labda na migomba, utakuta kumeota miiba. Ndicho anachosema. Ndicho kilichoandikwa. Mstari ule wa 14 13 anamalizia anasema juu ya nyumba za furaha na katika mji ulio na shangwe. Anasema kule kulikuwa kuna walikuwa wanaenda viwanja, wanaenda casino, wanaenda sinema, wanafanya nini? Anasema hiyo maisha namna hii na ni lugha ya kiroho kidogo, lakini na hivi hivi hata kimwili ndicho inachomaanisha. Anasema hivyo vitu vitakoma, vitakuja vingine vibaya ambavyo Mungu anasema mungetengeneza na Mungu mapema. Huyo asogee pale, njoo ukae hapo, akae pembeni kwako. Mstari ule wa 14 anasema maana jumba la mfalme litaachwa, mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna watu. Huku ni kukimbia huku. Miji mikubwa duniani. Mexico City, Lagos Nigeria, Dar es Salaam Tanzania, ni sio miji midogo hiyo. Tokyo Japan, Beijing China, New York City Marekani na nini. Hiyo ni miji sifa zao kubwa pamoja na majengo na vitu vingine, lakini ni wingi wa watu. Unasema hii wingi wa watu unaofanya hata mtu akiingia kwenye mji kubwa lenye watu wengi na nini ndio analiona utukufu wake. Ndio miongoni anasema hiyo namba hiyo itapotea. Kumeandikwa. Lakini je, ngoja niwaambieni, usifikiri kama kila kitu ni cha kutisha. Mtu amchaye Bwana, mtu amwaminie Bwana, Biblia inasema kwa atatulinda na saa ya majaribu. Atatupitisha katika nyakati za hatari. Anasema tena hizi nyakati zingekuwa zisingefupishwa, yamkini hata wateule wasingaliokoka. Lakini anasema kwa sababu ya wateule Kwa sababu ya mimi na wewe, kwa sababu ya wewe unayefuatilia neno la Mungu, anasema hizi nyakati nazo zitafupishwa ili kusudi wa kuokolewa waokolewe, wa kuhukumiwa waendelee na hukumu yao kwa muda wa kuwatosha sawa sawa na walichotaka. Amen. Mstari wa 14 anasema jumba la mfalme na nini na nini. Sasa hebu ngoja nimalizie hoja hii nisije nikakaa humo muda wote. Mstari ule wa hoja ya tatu, twende kwenye hoja inayoanzia mstari wa 15. Inayosema matengenezo au masawazisho. Ni hoja ile ile nimekuwa naigusa, lakini kuna mistari mingine unakuta maalum katika matengenezo au masawazisho au Mungu atakavyo. Huku unaona kwamba wanapigwa, wanaoteshwa mibigiri na nini na nini, lakini anaendelea kuonyesha matengenezo yake. Na ndiyo maana lile somo kwamba yaliyopinda yatanyoshwa na Kristo. Amani iliyopotea Kristo atairejesha. Dhuluma iliyo kwenye uso wa dunia, mauaji yanayoendelea leo hii, watoto wanaouliwa kwenye matumbo ya mama yao ni namba kubwa. Wanawake wengi na waume zao, kwa sababu kuna mwanamke anapata mimba peke yake, anapata na mwenzake. Wanakosa ujauzito sasa hivi, mauvimbe yameongezeka kwenye matumbo yao kwa sababu ya vitu wanavyofanya kwenye ile mifuko ya uzazi ambayo Mungu aliwapa ili kusudi iweze kuleta uzao. Ndio nasema watoto ni thawabu kutoka kwa Bwana. Leo hii mtoto anachomolewa kwa sababu anaona kwamba ni kipindi hiki sijawa tayari, bado niko shule, bado ni kijana sijamaliza kuenjoy maisha. Hem, chomoa mimba ya kwanza ya tano, alafu baada ya hapo unasikia jamani, daktari nina shida. Mimba yangu matatizo na nini? Nini? Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu anasema hapana. Utamdanganya mwanadamu lakini Mungu hudanganya. Amen. Ya. Hoja ya mwisho ni ya matengenezo. Tuanzie mstari wa 15 mpaka 20 anasema hivi. Labda hii nisome kwa pamoja, anasema hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu. Unaona kwamba sasa hicho ni kipindi chema sasa. Mungu yuko anarudi sasa. Wakati wa utawala wa mpinga Kristo miaka 3.5, siku 1260, miezi 42 inaitwa. Nenda kusoma Ufunuo 13, Ufunuo 6. Kipindi hicho chote. Roho wa Mungu ni kama atakuwa ameondoka kwenye uso wa dunia. Biblia inasema atawaacha watende ya wapendezao wanadamu. Lakini anasema roho atakapoanza kumwagwa, Roho Kristo atakapokuwa anarejea, anasema hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana. Yaani sema ambayo ilikuwa ni jangwa, unaona matengenezo ya Kristo, jangwa linaanza kuwa shamba. Hebu ushawahi kuona hata kwenye video jangwa linalofanana michanga ile? Ile sehemu iwe shamba lenye kuchanua, kama ni mahindi yanabeba matatu matatu. Hiyo ni matengenezo yasiyokuwa kawaida, sio ya binadamu, ya Kristo hayo. Anasema na shamba lizaalo sana litahesabiwa kuwa msitu. Anasema pale ambapo ilikuwa sasa jangwa linazaa sana. Pale palipokuwa panazaa, yani panazaa inakuwa kama msitu. Kama ingekuwa labda ni shamba labda la migomba, unaingia kwenye unaona kama ni msitu wa ndizi na miche ya ndizi. Ndicho anachosema matengenezo ya Kristo hayo. Wapi? Wakati anatawala katika utawala wake miaka 1000. Na niko pamoja na mimi. Ndio yameandikwa hapa. Tuendelee tumalize. Anasema mstari wa 10, anasema ndipo hukumu itakaa katika jangwa. Sehemu iliyokuwa Mungu akiangalia duniani kama jangwani. Mahubiri, ukihubiri leo unahubiri jangwani. Anasema ndipo hukumu. Na Mungu anapotumia neno hukumu anaongelea haki. Vitu vizuri. Anasema jangwani kuko kumeharibika ndiko haki itakuwa inakaa. Anasema na kazi ndipo hukumu itakaa katika jangwa na haki itakaa katika shamba lizaalo sana. Manake kule anakotawala Kristo kutakuwa, Biblia inasema atakuwa ni mfalme wa haki. Mstari wa 17 anasema na kazi ya haki itakuwa amani. Wewe nikwambieni, leo hii dunia haina amani, sio kwa sababu nyingine, kwa sababu hakuna haki. Amani hutokea pale penye haki. Na kwa sababu wanadamu na roho yake na shetani anayetawala dunia hii hawana haki, amani itatoka wapi? Haiwezekani. Anasema na kazi ya haki itakuwa amani na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Sasa hapo Kristo yuko anachukua kiti chake. Amen. Mstari wa 10 anasema na watu wangu watakaa katika kao la amani. Sasa hiyo ndo amani ya Kristo. Ni amani ya kweli. Lakini ikiwa imetanguliwa na nyakati za hatari. Imetanguliwa na watu kujikinai.
Kutokuwa na utaratibu, lakini matokeo yake anayevumilia mpaka mwisho. Kuvumilia mpaka mwisho sio kwamba ndio unaoa, hapana, ni kwamba tu unamfuatana na Kristo, unashindana na tabu za dunia hii na ufanya kazi ya Mungu mpaka na kukuta ukiwa bado hai katika mwili kwa wale watakao kuwepo wakati huo. Naamini labda na mimi nitakuwa katikati yao. Anasema na katika masikani zilizo salama na katika hali ya kupumzikia penye utulivu. Utulivu wa Kristo utakuwa ni utulivu wa daima. Mstari wa 10 anasema lakini mvua ya mawe itakunya wakati wa kuangushwa miti ya misituni na huo mji utadhirika. Heri ninyi mpandao mbegu kando ya maji yote na kuiacha miguu ya ng'ombe na punda waende kote kote. Ni maneno fulani ya kufunga na sasa naendelea zaidi sana. Tutaishia hapa. Tumeona Kristo atakapokuwa tutamani kumtumikia Mungu katika hii dunia ili kusudi tupate ufufuko ulio bora. Ili kusudi hata kabla hatujafikiria ufufuko ulio bora, lakini tupate baraka za Mungu tunapoishi katika hii dunia, hasa katika kipindi ambacho mwanadamu atafika sehemu fulani hata simama kwa nguvu zao. Leo hii wanadamu wanasimama kwa nguvu zao. Wanatumainia wanadamu, wanatumainia elimu zao, wanatumainia vyeo vyao, wanatumainia, lakini itafika sehemu fulani dunia anasema atatokea mfalme, ukisoma kwenye Daniel 7:23 na 24, anasema ataikanyaga dunia yote na itakuwa ni nyakati za dhiki ambayo haijawahi kuwepo kabla na hata baada ya hapo haitakuwepo namna hiyo. Ndicho anachosema. Sasa Mungu atatupisha katika kipindi hicho, lakini pia tutamani nyakati za utawala wa Kristo tutakapokuwa tunaingia katika uumbaji mpya wake. Baba Mungu, tunakushukuru tena kwa kutupa mlango wa 32. Neno haya Mungu umeyanena ikusudi yakawe yakatujenge Mungu, lakini yakakutukuze wewe ya Mungu, tukakuhofu na kutetemekea kwa ajili ya kweli yako, kwa ajili ya wokovu wako. Tunaomba Mungu aendelee kutukusanya wakati kwa wakati, majira kwa majira. Tunapotawanyika pia ukatawanyike na sisi. Neema na baraka na amani zako Mungu zikatufunike. Kristo tunakushukuru. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini kupokea yote. Amen.